Energy ama utatumia nini? Soda.
Ah, niko tu sawa na soda.
Oh, hutaki energy? Sawa.
Sipendi.
Mimi napendanga energy saa zingine. Sasa si uta nini? Si utaenda kesho?
Ai, hapana, sijajipanga.
Ah, aje tena, si mimi nilikuwa nimejua unakuja utaenda kesho.
Si unajua lazima tu ni prepare akili, prepare mind.
Prepare aje tena kwa sababu sasa unajua ushakuja. Eh? Kwa sababu uko hapa tayari.
Hivyo tu.
Hmm?
Si unajua like sijabeba nguo nini. Si unaelewa?
Si hiyo nguo tu moja hii yenye umevaa si ni hii tu ndio utavaa kesho.
Eh, mimi siwezi.
Eh? Sasa unajua mimi sasa, unajua saa zingine mimi si understanding ladies. Eh, umekuja sasa alafu sasa unasema tena ati huwezi kuni hujajipanga sijui nini psychological sijui nini na huko hapa. Eh.
Sasa wewe hukuniambia nikuje nilale.
Ah, lakini sasa si unajua naye eh. Eh?
Sasa fanya hivi, mimi nitakuja kesho.
Eh.
Kesho nitakuwa nimejipanga, nitakuja kama nimelala.
Sasa unajua saa hii ni 5 p.m. Na kesho sasa unajua kesho ishafika, tukue kesho tu hata kesho mimi eh?
Si ni sawa? We jua tu sijajipanga. Sasa shida yako ni nini?
Mm. Ah, yaani unajua sasa si ni sawa tu basi sasa.
Alafu babe, sasa ile story yetu ya kufungua biashara itakuwa aje?
Sasa hiyo biashara tutafungua, lakini sasa kuna deal tu ijaifana kidogo.
Deal tena. Si nimeona umepiga piga masimu nini?
Si ndio? Sasa kuna nini mwenye alikuwa sign, kuna signature moja imebaki tu kwa hiyo fomu, na huyo mkubwa ameenda likizo, huyu unajua ni weekend.
Ah,
Sasa ameenda, sasa wacha hiyo akisign hiyo deal tutafungua biashara. Ilikuwa ya nini?
cosmetic.
Ni sawa. Iko sasa, wacha tu hiyo deal ikivana tu hivi tutani, lakini wewe ungelala kwa sababu unajua sasa ungelala hata wanaweza kupiga simu saa yote na wewe huko.
Nani apige simu?
Si yaani huyo mwenye ana nini? Mwenye ana sign.
Mi hata nashangaa na hii deal yako tena kusign.
Eh, unajua kuna madili lazima isainiwe. Hiyo ni si ndio nakwambia kuna madili lazima isainiwe.
Kwani ni check ama ni?
Wewe unaona, wewe ungelala tu. Saa hii tuende tununue nyama hapa, basi ende tukuje tuandae ugali basi. Ndio tuendelee kujadiliana mambo ya biashara, tu brainstorm.
Lakini si pia tuko na muda tu. Tunaweza ongea tu na mi niende.
Sasa shida saa hii area hii watu wa bodaboda usiku hii hawaendi. Juzi wamepiga watu panga kwa daraja hapa chini. Unaona, giza si mzuri saa hii. Wamepiga tu mtu alikuwa anatokea town Kitale, alikuwa anakuja huku.
Eh.
Sijui watu wakarusha nini wakafunga waya. Kufunga waya wakafunga waya kwa daraja huko na huko. Sasa vile alikuwa na huyo jamaa alikuwa ametuma chopa. So vile alikuwa anakuja, hiyo waya ikakaba jamaa ya pikipiki kwa shingo. Ikamrusha nyuma mwenye alikuwa amebebwa na huyu akaanguka.
Sasa ala.
Hawa wakawapika panga. Sasa saa hii mi naona tuwezi kurisk.
Sasa lakini hiyo ilikuwa yeye, mimi huwezi jua. Kama siku yako ijafika ijafika. Wewe wacha tu mi niende, tutaongea.
Tuko na jamaa ya pikipiki hapa, lakini ukimpigia simu anasema tu niko nakuja, niko nakuja. Wacha tujaribu tu, lakini tukuwe na matumaini atakuja, lakini asipokuja sasa
Ah, matumaini tena. Ai. Sema tu nataka nilale.
Ungelala
Eh.
kwa sababu sasa unajua
Kama ni kulala unalala huku, mi nalala huku.
hiyo yote ni sawa, hiyo ni sawa kwa sababu sasa sisi tunataka kufanya mambo straight, tunapanga tuende, yani tunafanya kila kitu kwa hatua. Hatuwezi kuendelea chochote na hatujaenda kwa wazazi, hatujafanya introduction.
Najua utasema hivyo na unigeuke.
Aha, lazima tufanye introduction, wazazi watujue, tujieleze tunatakaje, tuende tufanye nini, chemshana.
Ehe, nakujua.
Baada ya chemshana tuende tufanye harusi, basi mambo mengine yote hata chemshana sasa ni hii sisi kukuja kwenu huko.
Ya mchana ni nini sasa? Oh, si tunaita koito.
Oh, hizi naita chemshana. Sasa siwache ikuwe hivyo basi.
Acha ikuwe hivyo vile umesema.
Sawa.
Wacha niangalie mambo ya nyama kwa hii senda.